Huyo tu ndo mimi najua. Kama wewe una Emmanuel mwingine unamjua, vitabu hizo toa andiko. Shilingi 1000 unapata na Sunday tunaenda kanisani. Mbona kanisa tu ni mahali kidogo kwenda kuimba kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Kumbe jamaa amekosa basi. Anamsingizia Yesu. Unayo andiko?
Hebu Mathayo 1 22.
Moja ngapi? 1:22. Ukitoa tu Yesu aliitwa Emmanuel. 1000 nakupa na Sunday tunaenda kanisani. Maana wewe ukiwa Mkristo tu kama Pope, hakuna kusali, hakuna kufunga, hakuna umra, hakuna haji, hakuna sadaka, peponi unaenda. Lift. Naenda tu peponi. Wakristo kweli. Jamani, mnaona kama Wakristo wako sawa kweli? Hebu mwalimu niambie, aje tunakuanga kweli kweli? Yaani wewe hutawadhi, huendi na maji chooni, hufungi, hutoi sadaka, huogi janaba, ufe uende peponi. Umesema hiyo pepo inaweza kuwa ya babu yao? Ha. Hiyo hiyo tunaitanga magati. Hiyo ni ile kama ushaenda kusafiri alafu ukiwa jua limewaka unaona maji kwa barabara katikati. Hiyo ndio pepo yao. Hakuna kitu kama hiyo. Twende.
Mathayo 1:22 anasema.
Inasemaje? Ehe.
23 anasema, tazama, bikira atachukua mimba,
Ehe. Tazama. Tazama bikira atachukua mimba,
naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi.
naye atazaa mwana, jina lake Imanueli. Mpe. Mpe.